Watu wanakosea wapi hasa ambao kwenye mahusiano, mabinti wanapoingia kwenye mahusiano, nahisi tatizo liko wapi?
Mabinti
Let's just have a conversation kwanza.
wanakosea wapi wanavyoingia kwenye mahusiano?
Au wanapatia wapi wanapoingia kwenye mahusiano?
Tuanzie kwenye kukosea, kwa sababu wanawake wengi wakishaoneshwa dalili za kupendwa huwa wanaziba masikio, hawataki kusikiliza mtu.
Hawasikii cha mtu.
Unajua kuna wanawake na kuna mabinti wamegombana hadi na wazazi, wamehama kwao, wameondoka, they don't care, yani kwa sababu ya tumaini alilopewa na huyo mwanaume anayedai kwamba anampenda. Kwa hiyo wanawake, moja kati ya makosa ambayo wanayafanya wanapoingia kwenye mahusiano ni pamoja na kuamini akishakuwa amependwa vile hana haja kumsikiliza yoyote. Hata unaona anakosea kitu kwenye mahusiano yake, ukimshauri umetaka, yani umetaka tatizo. Hashauriki, hataki kuelewa. Ukimwambia kitu anaona unamwonea wivu.
Kwa nini ushauriwe kuhusu mahusiano yako?
Unaweza kushauriwa,
Kwa nini unaweza kushauriwa kuhusu mahusiano yako?
unaweza kushauriwa kwa sababu umewahi kusikia statement ya kwamba mapenzi ni upofu.
Yes.
Mimi binafsi yangu ninasema mapenzi ni upofu kwa mtu yule ambaye hajui kile kitu anachokifanya wakati huo ni sahihi ama si sahihi. Kwa maana hii, mtu huyu anahitaji kushauriwa kwa sababu anapofanya kitu hajui kama anakosea au anapatia. Kwa mfano mimi nikimwona mwanamke anashauriana au msichana anashauriana na mwanaume wake, mpenzi wake, kwamba wazae, wana hii statement kwamba tuzae kwanza afu tutafanya process baadaye za kuoana. Wengi wanafanya hivyo vitu. Sasa mimi nikimwona mwanamke anayedhani kwamba anaamua sahihi kwa kufanya hivyo kwa sababu ya yale mapenzi na muhimuko alionao muda ule, lazima nimshauri.
Is it a bad thing kuzaa kabla kuoana?
Swali lina unanitaka niseme kama ni sahihi ama si sahihi?
Nataka any your opinions.
Okay, opinions.
Achana na opinions za jamii. Yani achana na vitabu, sio kulingana na ujamii hii.
Okay. Kulingana
Wewe unaona is it bad?
na mfumo sahihi wa kimahusiano, hapana.
Kwa hiyo inabidi muoane ndio uzae.
Watu mnatakiwa muingie kwenye familia kwa maana ya kuoana, ndoa, ndipo mwanze hizo planning, family planning ya kwamba tunahitaji watoto wangapi kwenye familia yetu, tuna kipato kiasi gani, tunahitaji hawa watoto waishije, watasomaje na maisha kama hayo.
Ushai kusikia statement wanasema kids ni blessing moja amazing sana.
Ni blessing yes, lakini how blessing is.
Wakija kids, it doesn't really matter kuna tutasomaje, tutakula nini. Once you have a baby, kila kitu. Let me just finish this, nataka niweke sawa. Ndio maana watu walikuwa wanapata watoto. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa nje ya ndoa and nimezaliwa nimeona tofauti ya mtoto anaelelewa ndani ya ndoa na mtoto aliyekuwa nje ya ndoa.
Sawa. Na nje, with the experience.
Lakini mimi babu yangu na bibi yangu walinifundisha kwamba kids are blessings.
Yes, of course.
Na the system ambayo waliweka mababu na mabibi ni kweli kids are blessings. Ona sisi ndo kama hivi mastaa nini, tunashauri watu mahusiano, maisha yanaendelea, Mwenyezi Mungu anabariki.
Sawa. Yeah.
Lakini labda kungefuatisha hiyo system unaosema na utakiwa ipite ya kihalali, labda isingekuwa ambavyo ipo. Kwa when it comes to love, when it comes to marriage, when it comes to watoto, mi nahisi mimi I believe everything in this life happens for a reason.
Okay.
Lovey dovey.